Upepo na kasi ya album nchini Tanzania unarudi kwa nguvu sana. Wasanii wengi saizi wameshtuka na kusanuka kabisa. Wengi wamerudi tena katika zile enzi za zamani za msanii, ili uheshimike ama utoke vema, basi ni lazima uwe na album mojawapo mkononi. Hii nguvu imerudi kwa kasi kubwa sana nchini Tanzania. Bongo sasa inarudisha heshima ya Bongo Flava, kudondosha albums tofauti tofauti. Ndani ya mwaka huu tunatarajia album si chini ya 10 kutoka kwa wasanii tofauti tofauti nchini Tanzania. Japo kwa wakubwa wa haraka haraka ambao wengi tunawafahamu, tunatarajia album ya msanii Alikiba. Tunatarajia hii ni kutoka Kings Music. Tunatarajia album kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, hii ni kutoka WCB. Tunatarajia album kutoka kwa Harmonize, hii ni kutoka Konde Gang. Lakini pia tunatarajia album kutoka kwa Chidi, hii ni kutoka Konde Gang. Tunatarajia album kutoka kwa Tommy Flavour, hii ni kutoka moja kwa moja Kings Music, na album kibao za wasanii tofauti tofauti ambazo tayari zimeshazungumziwa ujio wake. Sasa official Alikiba kathibitisha rasmi kwamba tarehe 7 ya mwezi Oktoba jambo linaenda kudondoka, na Kings Music wameandika kwamba a 6 days to date, na saizi mpaka tunapanga hewani, na maana ni 5 days to date. Ni nini ambacho kinaenda kutokea? Je, ni release ya album au kuna ngoma ambayo inaachiwa? Ungana nami nikujuza ukweli ambao Alikiba ameamua kutusanua, na ameonekana akiwa na Patoranking kumpokea na kwenda naye Zanzibar. Wanaenda kufanya nini? Pia ungana nami katika hii video nikikujuza jambo ambalo linaenda kufanyika huko visiwani Zanzibar kati ya Alikiba pamoja na mkali Patoranking. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ungana na watu wengi zaidi maelfu duniani kote ambao huwa wanatufuatilia kwa kubonyeza maandishi yanaandikwa subscribe hapo, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Hiyo itakupeleka moja kwa moja katika ulimwengu wa kusubscribe, nawe utaungana na wanachama hao wa Hatua TV. Anyway, kama nilivyokujuza hapo awali, huu ni mwaka wa albums tofauti tofauti. Harmonize ametusanua kwamba Oktoba hii anaachia album yake ya High School. Harmonize ameachia jina la album hiyo High School, huku yeye mwenyewe akijiita teacher, jambo ambalo linampa upinzani mkubwa sana na hasimu wake Rayvanny ambaye yeye pia naye amejiita lecturer. Lakini pia official Alikiba amethibitisha ujio wa album yake, na tunajua kabisa hivi karibuni aliyetuonyesha cover album yake ambayo inaenda kwa jina la The Only One King, kwamba kuna mfalme mmoja tu, ambao historia kidogo hilo jina, Alikiba aliacha challenge kwa mashabiki kutoa jina la album inayokuja. Anasema jina hilo lilikuwepo kabla pia hata challenge ijaachiwa, na ambalo pia anasema nalo lilipendekezwa na shabiki. Hivyo basi mashabiki walipewa nafasi ya kupendekeza jina la album hiyo ya Alikiba, kitu ambacho kimefanya kugusa hisia za watu wengi sana kwamba ni namna gani ama ni kwa kiasi gani msanii unakuwa na nguvu ya kuruhusu watu wengine washiriki katika mafanikio yako. Umekuwa na nguvu ya kuruhusu watu wengine wasogee katika sehemu yako ya kazi. Lakini alisema anafanya hivyo na kutia hashtags kwa sababu ni sehemu ya kutunza heshima yake, lakini ni sehemu ya kuwa jirani zaidi na wafuasi wake, ni sehemu inayomfanya yeye kuwa jirani zaidi na mashabiki zake. Sasa jina ambalo bado hatujalijua la albamu inayokuja mpaka saizi ni ya Diamond Platnumz ambaye bado hajatushare na sisi, lakini naye yuko Zanzibar tayari kwa kumalizia albamu hiyo. Sasa Patoranking kutoka Nigeria, World Best, Wesa naye ametua rasmi Bongo na amekutana na Alikiba tayari kwa ajili ya kukichafua ama tayari kwa ajili ya maandalizi ya albamu hiyo. Alikiba alisema albamu imekamilika 100%, hivyo tunatarajia siku yoyote ile.
Inaachiwa, na kwa mujibu wa peji zao, ukipita katika peji mbalimbali za Kings Music, lakini pia peji ya Alikiba mwenyewe, unaonyesha kabisa kwamba basi tunaenda kupata video ama tunaenda kupata ile album hivi karibuni. Kwa mfano Kings Music hapa wameshare cover ya album ya Alikiba na kuandika Happy New Month in October, ambayo hii waliweka tarehe 1 na kusema 6 days to go, only one king album on fire. Ni jambo ambalo of course linadhihirisha moja kwa moja kwamba hawa jamaa tayari wako mbioni kurelease album. Lakini pia Patoranking ambaye tayari tunajua ameshaingia tayari saizi nchini Tanzania kwa ajili ya kukutana na Alikiba, Patoranking Fire, kwenye ukurasa wake pia wa Instagram amejaribu kushare nasi kwenye Insta story yake baadhi ya mambo ambayo yanadhihirisha kabisa kwamba tayari ameshatua Bongo na yuko katika maandalizi ama kuonana na Ali Salehe Kiba. Of course kashuka anaonyesha video ambazo amedondoka Bongo na amesema Zanzibar Tanzania. Kashare video ambayo inamuonyesha hapo akiwa Zanzibar na anaonyesha maadhi ya Zanzibar. Huyo ni Patoranking, lakini pia anaonyesha dinner is served huko Zanzibar akiwa na Alikiba. Of course hiki sasa kinaenda kutukutanisha ama kuwakutanisha bwana Alikiba pamoja na hasimu wake mkubwa bwana Diamond Platnumz ambaye naye yuko huko wapi? Zanzibar. Sasa maandalizi ya hizi album wewe unayazungumziaje? Kwa sababu ni kama competition sasa. Alikiba ametangaza ujio wa album kwenye mwezi Oktoba, mwezi huo huo ambao Harmonize pia ametangaza ujio wa album. Siku ambayo Alikiba ametangaza cover ya album yake ni siku hiyo hiyo pia ambayo bwana Diamond, I mean bwana Harmonize alitangaza kurelease kwa kutoka kwa bwana Chidi, official Chidi, ikawa ni Chidi Day. Sasa jambo lingine ambalo tunatakiwa kulifahamu ni kwamba mpaka saizi Harmonize yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ambayo zinamuonyesha akiwa katika maandalizi ya show yake ambayo anaenda kuiperform huko New York. Anasema New York Tonight, ambayo Harmonize anayo. Tunajua kabisa yuko Marekani, anaenda kuperform katika mji mkubwa wa kibiashara duniani ambayo ni New York. Ameweka picha ambayo inamuonyesha ama inathibitisha kwamba atakuwa ama ataenda kuperform katika maeneo hayo. Lakini pia kwenye Insta story yake ameshare video ambayo anazungumza na ana vitu kibao vya thamani amevivaa, pia akizungumzia uwepo wa kwenda kuperform huko Brooklyn, New York, Marekani, New York City. So ni jambo jema sana kwa muziki wa Bongo Flava, ni jambo jema sana kwa maisha yetu ya Bongo Flava. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako juu ya ujio ama kazi za wasanii wetu wa Tanzania kwa hivi karibuni? Lakini mbali na album pia tumeona EP mbalimbali zikiwa zimeachiwa na zinazidi kuachiwa. Lakini vipi kuhusu Heir to the Throne ambayo ni album pia ya ni ujio pia wa album ya mtoto wa Alikiba ambaye tunajua ni anaitwa Tommy Flavour. Ni ujio wa album kubwa kabisa ambayo of course imeandaliwa kwa muda mrefu na wengi sana wanaitarajia album hiyo. Lakini pia Darassa naye katusanua kama ninavyosema, mwaka huu of course ni mwaka ambao umechafukwa sana kwa Tanzania, na amesema tarehe ile ile ambayo aliachiaga album ya A Slave Become a King mwaka jana, maana anaachia tena mwaka huu mwezi wa 12 A Slave Become a King Part 2 ambayo itakuwa ni album pia ya Kwa ya Darasa ambayo ni mwendelezo wa mapinduzi ya album ya awali. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mdau wa muziki wa Bongo Flava? Acha comment yako hapo chini nasi tutapita na comment moja baada ya nyingine, lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, kisha alama ya kengele, then itakupeleka katika ulimwengu wa wanachama moja kwa moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.